Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote kwanza nimpongeze waziri kwa uwasilishaji wake mzuri wa hotuba hii. Lakini vile vile nimwambie kwamba mimi naanza kwa kumuunga mkono 100%, na nawaomba waheshimiwa wawakilishi wenzangu wamuunge mkono Mheshimiwa Waziri huyu ili akafanye kazi kama tunavyomuona anavyochukua juhudi kwenye kazi yake. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba nianzie kwenye jengo la Beit El Ajab au Beit El Aibu. Jengo hili ni Beit El Aibu kwa Wazanzibari. Mheshimiwa Naibu Spika, ukarabati wa jengo hili wameingia mkataba wa dola milioni 5.9 sawa sawa na bilioni 13 za Kitanzania. Fedha zile 80% zimeshalipwa, lakini utekelezaji wake ni 10%. Ndio ninavyosema kwamba hili jengo ni Beit El Aibu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ningemuomba Mheshimiwa Waziri kwenye jambo hili afanye mambo haya yanayofuata kama serikali. La kwanza, wakarekebishe sheria nambari 4 ya 2010. Hii sheria haiko vizuri kwa upande wao. Lakini la pili, mkandarasi CGG arejeshe fedha zetu, mkataba uvunjwe kwa sababu ametutapeli. La tatu, zirejeshwe fedha za advance guarantee zilizoingizwa katika benki hiyo, benki yake, lakini na zile za insurance vile vile zirejeshwe. Na vile vile, Mheshimiwa Naibu Spika, mkandarasi huyu atulipe fidia wananchi wa Zanzibar kwa kutupotezea ndugu zetu, kwa sababu ya delaying alosababisha kupotea kwa ndugu zetu. Huyu mkandarasi huyu lazima tumfikishe kwenye vyombo husika na atulipe fidia wananchi wa Zanzibar kwa kupoteza ndugu zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, la nne, kuna kampuni ya Cons Africa Consultants ambayo ndo alikuwa mshauri mwelekezi pale. Kampuni hii nayo irejeshe fedha zetu na fidia juu, na yeye ahusike vile vile na fidia ya ndugu zetu wa Kizanzibari waliopotea. La tano, kuwachukulia hatua watumishi wote waliohusika kwa kipindi hicho. Sheria nambari 2 ya 2011 na kanuni yake ya 2014 kifungu cha 107 ya kanuni ya utumishi wa umma wa Zanzibar. Serikali hatutaelewana kama watumishi wale walotusababishia utumbo hule wakasababishia hasara ya taifa hamkuwachukulia hatua. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka wananchi wa Zanzibar waone jinsi gani kwamba hasidi si mtu kando na wala adui si mtu kando. Mahasidi walikuwa ni ndugu zetu. Ndugu zetu hawa wameingia mkataba, wakaitisha tenda. CGG alikuwa na 6.7 dola US dollar million, lakini CSI alikuwa na 16.88 US dollar million. Difference hiyo imetengenezwa na kutokana na uhalisia wa mambo hayo na utaratibu wa tendering, hapo mashaka tayari yalishakuwepo, difference kubwa hiyo, na hapa kupaswa kuingiwa tenda. Kwa hiyo jambo hili walitufanyia kwa makusudi. Mheshimiwa Naibu Spika, naiomba sana serikali, kama hili bado na wao watendaji hawa wanawatazama tu, basi wasikilize Kinachotoka ndani ya jimbo la Chake Chake na wananchi wa Chake Chake ambao walinipigia kura. Hatua tutakaochukua wananchi wa jimbo la Chake Chake, la kwanza, hawa ni lazima tutakwenda kuchangishana na tutawapeleka mahakama ya uhujumu uchumi, na nawaomba sana wapiga kura wangu shilingi mia mbili, mia mbili kupitia katibu wetu waanze kuzichangisha. Kama serikali haikuchukua hatua, tutakwenda nao kwenye mahakama ya uhujumu uchumi. Hatuwezi Wazanzibari, wananchi wa Zanzibar hadi leo kuchezewa hadi hivi. Zanzibar hii ilikuwa shilingi moja ya Zanzibar ni shilingi 3 za US dollar. Leo Wazanzibari imechezewa nchi mpaka kufikia hatua hii tulionayo hapa. Hatuwezi tena, tunasema basi, basi, basi. Wananchi wa Chake Chake na waomba tena na tena na tena, changishaneni hizo fedha munikabidhi tufanye kazi. Tunataka kuisukuma nchi yetu mbele. Haiwezekani. Why Zanzibar? Why? Narudia tena lugha hii, mwenye kuiba kuku yuko jela, fisadi anatembea mitaani. Why?
Mheshimiwa, punguza, punguza, punguza sauti, punguza jazba mheshimiwa. Zungumza, unajenga hoja, hutoi ukali, eh? Taratibu kidogo mheshimiwa. Haya, tunaendelea. Usitishike watu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nazungumza kwa uchungu wa wananchi wa jimbo langu jinsi wanavyoteseka na baadhi ya mambo ambayo hakwenda vizuri hadi leo ndani ya mji wa Chake Chake, na ambao na sisi tuna magofu ya utalii, mambo hayako sawa, hakuna barabara ndani ya mji wa Chake Chake, ndani ya mji wa Chake Chake mitaa haifikiki. Halafu leo sisi watu tunawaacha tu. Mheshimiwa, ni uchungu kwa kweli, ni uchungu kwa kweli, na wanatuumiza na hatukubali. Mimi kwa hili na jinsi nilivyoumia sitaki tena niendelee kuongea. Na mimi moja kwa moja namuunga mkono dada Mheshimiwa Lela aendelee na kazi, lakini habari yangu ndio hiyo, wananchi wa Chake Chake tutachangishana na hao, tutawapeleka mahakama ya uhujumu uchumi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja 100%.